Beloved brethren,
Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya mafundisho.
it's a Wednesday, a day of teachings.
Mtumishi wa Mungu anapokuja hapa,
When the servant of God comes here,
yeye tayari huwa amepewa neno la kutuambia.
he has already been given a word to tell us.
Sasa ni kazi yetu sisi kumpa masikio yetu,
So it's for us to be attentive and listen and listen,
tumsikilize, tumsikilize, maana amepewa hilo neno kwa ajili yetu.
because he has been given the word for us.
Mungu amemwambia, enda ukaambie watu wangu namna hii, kawafundishe watu wangu namna hii, waonye watu wangu namna hii.
God has told him, go and tell my people this, and teach my people about this, and exhort my people about this.
Na amekuja na neno hilo.
And he has come with that word.
Kile atakachomwezesha Mungu jioni ya leo
Whatever he's going to be enabled with this evening, it's for us.
ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yetu sisi.
It's for us.
Kwa hivyo tumpe masikio yetu, masikio yetu, nia zetu, fikra zetu tuziweke kwake yeye, ili yale anayozungumza yakaweze kutufaa, maana ni kwa ajili yetu, si kwa ajili ya mtu mwingine.
So let's be attentive and give him our ears, our mind, our thoughts. Let's give it to him. So whatever he speaks, to be beneficial. Because it's for us, it's not for any other person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwa ajili ya mtu mwingine, yanakuja kwa ajili yetu.
It's not for any other person. They come for us.
Kwa hivyo uwe tayari kusikiliza, maana haliji kwa ajili ya mtu mwingine, linakuja kwa ajili yako na yangu,
So be ready to listen, because it doesn't come because of another person. It comes because of you and I, so that we can benefit.
tuweze kufaika, likatufae.
It's beneficial.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie kila neno ambalo Mungu amemwajalia jioni ya leo.
So I beseech you to bow down your heads so that we give him a chance early to speak to us and tell us every word that God has enabled him with this evening.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao Bwana jioni ya leo umempa mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa sababu neno hilo halikuja bure, bali ni kwa ajili yetu Bwana. Tujalie Bwana ile roho ya kusikia, jalie Bwana kule kusikia, maana ni kwa ajili ya maisha yetu Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be calm wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming to you.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming to you.
Ichukua kilicho chako.
Take what belongs to you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome, servant of God. You speak to us.
Huu ni wakati wako, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi atakalokujalia jioni ya leo.
This is your time. You tell us. Everyone, the God of our founder will enable you with this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu kutupa jioni njema ya leo,
We thank our God for giving us a great evening,
jioni ya kukumbushana.
an evening to remind ourselves.
Mengi tunayozungumza si kwamba hujayasikia,
So many things we speak, it doesn't mean you haven't heard.
yamenenwa na yatanenwa kila siku,
They have been talked and they'll still be talked
maana ni ya Mungu.
because they are of God.
Yamenenwa na yatanenwa
They have been spoken and they'll still be spoken
mpaka mwisho wa yote.
until the end of it all.
Kwa hivyo karibuni sana,
So welcome so very much.
tukimpa Mungu wetu shukurani kwa kutulinda
Giving God gratitude for securing us
tangu Jumapili, tangu Jumatano.
since Sunday, since Wednesday.
Rehema zake zimetufunika,
His mercies have covered us.
amani yake tumeiona
We have seen his peace
ikitulinda mpaka tumefika jioni ya leo.
guarding us until we've reached this evening.
Umesafiri si kwa ujuzi wako,
We have traveled not because of your understanding.
umetembea ukafika salama uendako, si kwa sababu wajua kuangalia sana njia,
We've walked and reached safely doesn't mean you looked at the way well.
kwenye mashimo, kwenye miba. Ni Bwana ndiye amekulinda,
Where we have thorns, it's the Lord who has secured us.
ni Bwana ndiye amekulinda, amenilinda.
It's the Lord who has secured you and I.
Si kwa sababu wewe mwangalifu sana barabarani
It's not because you're so keen on the way
au unapotembea mwangalifu sana.
Or you are attentive and keen when you're walking.
Ndio huyo amejikwaa, ni vile wewe unapotembea uangalia mbele, uangalie chini.
That's when you stumble, you are looking up and not down.
Ni wewe, ni Mungu amekujalia.
It's God who has enabled you.
Pale kwenye jiwe la kukungua, Mungu ndiye amekufanya uangalie chini, ukaliona, ukaliruka.
Where you are almost stumbling, it's God who has enabled you to see it, not to stumble.
Huyo hapo hapo kwenye jiwe akapewa kuangalia mbele.
He was enabled to look forward and not the stone.
Kwa hivyo wewe si kwa sababu mwangalifu sana,
It doesn't mean because you are so much keen.
ni Bwana ndiye amekulinda hivi.
It's the Lord who has secured you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema tumshukuru Bwana kwa kila jambo.
That's why Paul said that we should thank God in all matters.
Hakuna la kujisifia hapo.
There is nothing to praise yourself with.
Ni Mungu ndiye amekulinda, amekuchunga, amenichunga.
It's God who has guarded and secured you.
Ni rehema zake
It's His mercies.
ndio tumeletwa hapa jioni hapa.
That's why we have been brought this evening.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumshukuruni Mungu wetu
So let's thank our God
na kukumbushana ya Mungu.
to remind ourselves about God.
Ndio juzi nikasema tu wengi,
That's why I said the other day we are so many.
tukasema kila siku natangaza hili na hili, ni tuko wengi.
Every day we announce this and that, we are so many.
Na yote yanakuja hapa, huku kumefanyika hili na huku ndio.
And all this come here that this has happened and that.
Haleluya.
Hallelujah.
Yote ni yetu.
All that is ours.
Na ni Mungu ndiye anayapanga.
And it's God who organizes them.
Kilichoko ni kuombeana.
We all need to pray for one another, to pray for each other.
Kuombeana. Ukiona tumesahau kusema hili, maana ni mengi.
If you've seen we've forgotten, there are so many.
Usiseme kuna upendeleo.
Don't say there's respect of person.
Tunapokumbuka tunasema.
When we remember, we say it.
Tukisahaulishwa tumesahau.
If we've forgotten, then that's how it is.
Maana tu wanadamu.
Because we are human beings.
Na mwanadamu hakosi upungufu.
And a man always has deficiencies.
Kila mwanadamu chini ya jua ana upungufu.
Every man under the sun has deficiencies and flaws.
Ndio maana tunamtafuta Mungu atufikie utimilifu wa imani.
That's why we are seeking God to get to the attainment of the faith.
So tumeletwa,
So we have been brought,
hata kama unakutofaulu namna gani,
even though you lack prosperity,
hata kama unakutoweza namna gani,
even though you don't have the ability,
hata kama unakushindwa namna gani,
no matter the lack of bravery that you've got, but be enabled,
lakini ujaliwe yale machache uliyoyajua ya Mungu ambayo ndio ya haki, uyashike na kuyaenda kwayo,
the little that you know about God, that are of righteousness, uphold and go by them.
utaitwa mwenye haki
Then you'll be called the righteous one.
kama Kornelio alivyoitwa mwenye haki.
As Cornelius was called to be righteous.
Haleluya. Ni taifa nyonge, tawahubiri hawakanyagi huko, lakini amejua kuomba na kuwapa watu sadaka.
Hallelujah. It was an inferior nation, and preachers weren't going to that side, but he knows how to pray and give alms to the people.
Akayafanya hayo, akayafanya hayo, akayafuata kwa ukamilifu, akayafuata kwa ukamilifu, akatenda kwa ukamilifu, hakulegea, akahesabiwa haki,
And he did that and went on doing it and went it to it and went on with it and did it uprightly and not laxity. And he was counted righteous.
akahesabiwa haki, akahesabiwa haki.
He was justified. He was justified.
Wewe umejua mangapi na mimi nimejua mangapi
How many do you know? And I, how many things do I know that you are being taught?
tunayoyafundisha? Kwa hivyo ukiona huoni mema,
So if you see you're not seeing good,
ni yale ya kuletea mema ya Mungu,
it's what brings you good from God.
uyafuate kikamilifu.
You are not going in accordance with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Watafuta lingine kesho,
You're seeking for something tomorrow, and you leave all that.
ili waliacha hili. Kornelio alijua kuomba Mungu
Cornelius knew how to pray to God and give people alms.
na kuwapa watu sadaka, akahakikishiwa hii ndio kweli.
And he was told that this is the truth.
Hii kumuomba Mungu na kuwapa watu sadaka, hii ndio kweli inapendeza Mungu.
Praying to God and giving offering to people, this is what pleases God.
Taifa nyonge kweli, hata wahubiri hawaendi huko kuhubiri.
It's really an inferior nation. Even preachers don't go there to preach.
Sijui walikuwa wana unyonge gani, sijui walikuwa na ukaidi gani,
I don't know what the inferiority they got. I don't know what kind of obstinance they got.
lakini yeye katika wale wakaidi, katika wale wanyonge,
But together with the obstinate people, amongst the weak and inferior, amongst the weak ones, then he was enabled to uphold that of God, that he knew, and go and abide by it.
katika wale wadhaifu, pale pale akajaliwa kushika la Mungu alilolijua na kuenda nalo kwa ukamilifu, akaona mema.
And he saw goodness.
Hata wewe nawe pia, hata mimi nami pia, usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
You too, and I, don't despair because you've not attained to goodness.
Umejua mengi sana ya Mungu,
You've known a lot about God.
Kileza kwa wayacha haya, kila siku watafuta mimi sijaokoka kwa nini?
And you might be forsaking this. Every day you're seeking, why am I not saved?
Na umejua mengi kwamba kuchukia ndugu ni dhambi.
And you've known so many things. That hatred is a sin.
Mungu anasema tii mume, hiyo umejua hilo.
God says that you should be a submissive, that you know.
Na waliacha waweza kukasirika hata uzire, lakini shida ikija watafuta lingine.
And you're forsaking it, you can get angry and you become hard on it.
Ni laana gani?
But when a problem comes, you seek for another thing.
Atie wema gani kwako?
Which goodness will he put in you?
Na yale uliyoyajua yaliyo haki ya Mungu huyafuati kwa kikamilifu.
And whatever is just, you don't follow them accordingly.
Uongezewe lipi lingine?
What should be added to you?
Haleluya. Hiyo ndio shida ya mwongofu wa leo duniani.
Hallelujah. That's the problem of the today's Christians.
Haleluya. Ndio siku moja Paulo alishinda na watu kutoka asubuhi mpaka jioni,
Hallelujah. So one day Paul stayed with people the whole day and speaking about God, speaking about God, speaking about God, and speaking about God.
akiwanenea ya Mungu, wanenea ya Mungu, nea ya Mungu, nea ya Mungu, toka asubuhi mpaka jioni.
From morning to evening, and they left when they had wars and fights.
Wakaondoka hapo wana vita. Paulo akashangaa sana, hawa watu mchana kutwa badala ya waondoke na amani
And Paul was surprised. The whole day, instead of going away with peace, they are going away while murmuring.
wanaondoka na malumbano hapa. Lakini wengine wakaamini.
But others believed.
Kwa hivyo Mungu wetu anasema, tusomee Zaburi hiyo 84:11 mpaka 12.
So our God says, read for us Psalms.
Anasema Mungu wetu, yeye ni jua na ngao,
Our God says, He is the shield,
hata mnyima mtu kitu chema.
and he never gives, doesn't give good to someone.
Mtu yupi basi aendaye katika ukamilifu wangu?
Who is that person? Who goes uprightly?
Aendaye katika ukamilifu,
Who goes uprightly?
ambaye akijua la Mungu hili la Mungu hili
When he knows that this is of God, he doesn't forsake it.
haliachi. Kila akiamka ana hilo,
When he wakes up, he has the word of God.
kila akiamka ana hilo analitimiza.
When he wakes up, he has the word of God.
Kuna mapungufu huyo analitimiza.
They have deficiencies, but they do it.
Ana uchache lakini amejua la Mungu lasema, toeni zaka, endeni ndugu.
He has little, but they know. The word of God says, you give alms and tithe, love brethren.
Wana makwazo, yeye anapenda.
When we have obstacles, they still love.
Wamemwambia maneno yasiyo ya kupendeza, yeye anapenda, anasamehe, maana amejua la Mungu linasema
They have told him words that are not good, but they still love and forgive, because he has known the word of God says, be people who forgive one another.
muwe watu wa kusameheana. Mtu kama huyu ndiye Mungu anasema atatoa neema kwake na utukufu, na mtu huyu hata nyuma kitu chema.
Such a person is when God says, grace and glory will be upon them. And this person will not miss out the good.
Tapale hakuna baraka, kutakuwa na baraka.
Where there is no blessings, there will be blessings.
Tapale hakuna uzima, kutakuwa na uzima.
Where there is no life, there will be life.
Neema ya Mungu itakuja hapo kwa mtu huyu ambaye akijua la Mungu ndilo hili, analifuata kwa ukamilifu, hachoki.
The grace of God will be upon that person. Such a person who knows this is the word of God and goes with it accordingly, doesn't get tired.
Sheria ya Mungu iko moyoni mwake.
The law of God is in their heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Haiachi.
He doesn't forsake it.
Ameijua sheria ya Mungu.
He knows the law of God.
Inajua, inasema penda ndugu, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
It says, love brethren, to follow peace with everyone.
Na kila akiamuka yuko hapo hapo.
And when once they wake up, they are still on it.
Hajui kukwazwa ni nini, hajui kutukana ni nini.
He doesn't know offenses. He doesn't know insults.
Anajifunza uaminifu,
He's learning how to be faithful.
hali cha mtu,
He doesn't eat anybody's thing
maana alifunzwa neno uaminifu.
because he was taught about being faithful.
La Mungu lasema aliye mwaminifu kwa machache atawekwa kuwa mwaminifu kwa yale mengi pia.
The word of God says, one who's faithful in the little, they'll even be faithful in the bigger things.
Amejua hilo liko moyoni mwake, haliwachi.
He has known that it's in their hearts. He doesn't forsake it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana vingi, kwa vingi vyake ni mwaminifu.
In the plentifulness that he's got, he's still faithful.
Hata amepungukiwa na vichache, kwa uchache wake, kwa ukamilifu ni mwaminifu.
He has deficiencies. In the little he's got, he's faithful in the little.
Mungu anasema sitamnyima kitu chema.
God says he'll not miss out the good thing.
Mtu aendaye kwa ukamilifu huyu ni mnyime kitu chema huyu ambaye moyoni mwake neno langu ameliweka, nitamnyimaje kitu chema?
One who goes uprightly, I let them not get the good thing. In his heart, my word, he's kept it. How will I not give him the good thing?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapa Zaburi 84:11.
Read for us Psalms chapter 84, verse 11.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory.
No good thing will he withhold from them that walk uprightly.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana ni jua na ngao,
The Lord God is sun and shield.
atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema watu waendao kwa ukamilifu.
He'll give grace and glory and will not withhold the good that people who walk uprightly.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ubaya ndio huu usoni kwake,
The evil is just upon them, but they know the word of God says that you shouldn't partake in the evil.
lakini anajua la Mungu unasema usishiriki ubaya. Kama Yusufu ni barobaro,
As Joseph was a brave man,
anakula anakunywa,
he's eating and drinking.
ana tamaa za mwili kama vijana wengine,
He has the lust of the body like the youth.
lakini anajua la Mungu linasema usizini.
But he knows the word of God says shouldn't commit adultery.
Hilo amelijua tangu alipouzwa kutoka kwao.
He knew since the time he was sold.
Alikuwa akilisikia likihubiriwa kanisani huko kwao huko.
He used to hear that it's being preached in his church.
Ndugu zake wakamuuza kwa Wamisri.
His brothers sold him to the Egyptians.
Na ameenda huko Misri,
And he had gone to Egypt.
sijui kama alikuwa kuna makanisa huko hamna,
I don't know whether there were churches or not,
lakini akatunza hilo kwa ukamilifu.
but he put that.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi ndiyo hii, lakini moyoni ameweka neno la Mungu.
This is the sin. But his heart, he has withheld the word of God.
Hakuliacha hilo, akaenda kwalo kwa ukamilifu.
He didn't forsake that. He went by it uprightly.
Haleluya.
Hallelujah.
Kakataa dhambi,
He denied sin.
akasingiziwa yote.
He was slandered on.
Oh, huyo ametaka kunibaka,
He wants to rape me.
na ushahidi huko, maana koti liko nyumba la mkuu, koti lake limebaki kwa nyumba ya mkubwa, na mke wa mkubwa anamsingizia huyo ametaka kunibaka,
And this is the evidence. Because the court had remained in the house. The court was in the room of the... And the queen said that he...
na ushahidi huko.
And here's the evidence.
Hata alipopelekwa kotini, kweli ushahidi huko, hata koti ndilo hili.
And when he's taken to court, surely here is the evidence. This is his court.
Nyundo ikagongwa go, maamuzi.
And they agreed.
Sijui alikuwa amefungwa miaka ngapi.
I don't know for how many years he had been imprisoned.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu ameenda kwa ukamilifu,
But because he had gone uprightly,
hakika moyoni mwake hamukuwa na kushiriki udhalimu.
he was not partaking in bad things.
Moyoni mwake hamna udhalimu, na amesingiziwa udhalimu, na moyoni mwake haumo, hata ameukimbia.
In his heart there was no evil. And he was told that he has done evil, and it was not in his heart, and he had run away from it.
Ijapo kweli ushahidi huko, hata kote limebaki kule ndani ya nyumba,
Even though the evidence was there with the court in the house, even though he was imprisoned,
japokuwa alifungwa, lakini Mungu alitafuta njia ya kumfungua.
but God looked for a way to take him out of prison.
Neema ya Bwana Mungu
The grace of the Lord God
ilimshukia huko jela huko.
came upon him while he was in prison.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aliye ngao na jua, ambaye alisema atatoa neema na utukufu, asiyenyima mtu kitu chema,
Our God is the shield and the sun, who will give his grace and glory, who does not withhold anything good, who walks uprightly,
aendaye katika ukamilifu. Alishukia Yusufu huko jela.
came upon Joseph in prison, came upon Joseph in jail.
Alishukia Yusufu huko jela. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo wewe hata kama uko jela gani,
No matter the prison that you're in, no matter the prison that the devil has put you in and the problem you've got, being able to go uprightly in the Word of God, whatever you're being taught, put it in your heart and go by it.
hata kama uko jela gani shetani amekutia ya shida gani, lakini ujaliwe kwenda kikamilifu kwa la Mungu. Leo unafundishwa uliweke moyoni na uende kwalo, haijalishi jela gani huko.
It doesn't matter the prison you're in.
Bwana Mungu wao atatoa neema na utukufu huko jela,
The Lord God will give his glory and he'll take you out.
na atakutoa na atakuponya na atakuokoa kwa jina la Yesu.
And he will heal you and he will save you in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi mkiona dhiki mnaacha Mungu.
When you see tribulations, you leave God.
Ukiona pingamizi huendi kikamilifu.
When you see obstacles, you don't go uprightly.
Manunguniko yanakuja, wamtenda Mungu dhambi, uchungu waja, vita vinainuka, maana shida, upungufu umekuja nyumbani.
Murmuring comes. You sin against God. Bitterness comes upon you. Fights come upon you. Deficiencies are in your home.
Ukae kwa ukamilifu wala Mungu linasema tii mume.
You don't stay in the uprightness that says be submissive.
Ukae kwa ukamilifu kwa la Mungu linasema penda mkeo.
You don't submit in loving your wife.
Ukae kwa ukamilifu nalosema la Mungu
You don't go uprightly.
penda ndugu, usamehe.
Loving brothers. Forgive.
Kweli amenifanya maneno yasiyo ya haki, lakini la Mungu lasemaje?
Truly he has done something that's not right. But the word of God says, forgive whoever wrongs you.
Samehe wakukosea, achilia nawe utaachilia.
Pardon, and you shall be pardoned.
Usimame kwa hilo.
And stand by that.
Hata watu wakuite mjinga.
Let people call you to be a fool.
Maneno ameambiwa Bwana Rimba yule, kama ni mimi, simuweki mtu kama yule.
Whatever Rimba has been told, if it were me, I'll not leave such a person.
Lakini unajua la Mungu linasema kweli amenenea maneno ya matusi
But you know the word of God says, truly he has insulted me,
ambayo machoni pa watu amenivunjia heshima,
that before people he has disrespected me, but there is nothing that he has reduced in me.
lakini hajanipunguzia kitu. Haleluya.
Hallelujah.
Shetani anatafuta mimi niingie uchungu.
The devil is seeking for me to get into bitterness.
Siwache watu wanione mjinga, lakini timize la Mungu kusamehe.
Let people see me as foolish, but let me fulfill forgiveness.
Tena si kwa sababu hukupigana tu, kutoka ndani ya moyo huna neno na huyo mtu.
Not because you didn't fight. From deep down your heart, you have nothing against that person.
Haleluya. Si hapa nje tu unamchekea, lakini kutoka ndani ya moyo wako, kule kuachilia kutoka ndani ya moyo wako,
Hallelujah. Not just on your facial expression, you're just laughing, but from your heart, in your heart, pardoning from deep down your heart.
umchekee kutoka ndani ya moyo,
You smile just from deep down your heart,
hata umtendee jema kutoka ndani ya moyo, si kwa hila.
and you do something good, not guilely, but from deep down your heart, you've pardoned and forgiven
Hapa moyoni umeachilia, umesamehe sawa sawa na Mungu anavyosema.
in accordance to what God says.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu amwanzishe atafanya neema ya itakuja.
God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder will put grace in you.
Na pale hakuna wokovu ataleta wokovu.
Where there's no salvation, it will be put unto you.
Pale hakuna mema atatia mema.
Where there's no wellness, wellness will be there.
Pale hakuna baraka ataleta baraka.
Where there are no blessings, blessings will come.
Na pale hakuna amani ataleta amani.
Where there's no peace, there'll be peace.
Maana yeye ni jua na ngao.
Because he's the sun and shield.
Wengi mkiingia upungufu, mna njia zingine, unakosa uaminifu, waweza sema uongo, lakini ule ushibe.
When you get to deficiency, so many of you, you have other ways. You stop having, you can lie, but you eat and be satiated.
Ndio utaona njia zako zinakuwa ngumu.
That's why your ways will be so difficult.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni heri uombe ndugu kuliko kusema uongo,
It's better you borrow from a brother other than lying,
kuliko kusema hila.
other than being deceitful.
Heri mwambie ndugu nisaidie.
It's better you tell a brother to help you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wengi, dunia ya leo hii
But so many in today's world,
ina hila nyingi.
it has a lot of guile.
Lakini anasema waendao kwa ukamilifu hawatanyimwa kitu chema.
But he says, those who go uprightly, they'll not be beheld from nothing good.
Bwana atatoa neema na utukufu kwao, maana yeye ni ngujua tena ni ngao.
God will put grace and glory because he's the sun and he's the shield.
Akatoa neema kwa Yusufu,
And he's put the grace in Joseph
akafanya njia atoke jela.
and made a way from him to be out of prison.
Kule jela akampa hekima ya kutafasiria watu ndoto zao.
He had the prudence of being able to tell about the dreams.
Mungu ana njia nyingi ya kuokoa watu.
God has ways of helping people.
Wewe ukiwa na haraka humu kwa Mungu wetu, maana una njia moja tu ionayo ya kuokoka,
When you are hasty in our God, because you only have one way of salvation.
lakini Mungu ana njia nyingi.
But God has so many ways.
Akampa Yusufu hekima ya kutafasiri ndoto za watu.
He gave Joseph of being able to translate people's dreams.
Wafungwa wawili wakaota ndoto,
Two prisoners had a dream,
nao walikuwa wakifanya kazi huko huko alikokuwa Yusufu.
and they were also working where Joseph was.
Amen.
Amen.
Mmoja akaota kwamba yeye hatasamehewa,
One dreamt that he'll not be forgiven, he's going to be strangled.
atanyongwa. Mmoja akaota ya kwamba atasamehewa, ataregeshwa kazini.
And one dreamt that he'll be forgiven and taken back to his job.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini vile walivyoota
But the way they dreamt,
havikuwa viko wazi namna hiyo.
it was not that open.
Lakini Yusufu akawatafasiria, ndoto yako hii wewe
But Joseph translated it, interpreted that this dream,
ni kwamba wewe
it's that you
utahukumiwa maisha,
will be judged for life.
utarudi kazi.
You'll not go back to work.
Lakini wewe ndoto yako ni kwamba utasamehewa, utaregeshwa kazini.
But your dream, you'll be forgiven and go back to work.
Na kweli maamuzi yakawa hayo hayo.
And truly that was the case.
Sasa Yusufu yuko jela huko, akamwacha huko, wao wakatoka.
So they left Joseph in prison and went out.
Mmoja aliposikia
When one heard the king
mfalme ameota ndoto na manabii wake wameshindwa kutafasiri,
has dreamt and his prophets are not able to interpret,
akasema mwambie huyo mkubwa hiyo ndoto yake, kuna mtu huko jela
he said, tell the leader that there's someone in prison
alitafasiria ndoto zetu na kweli ikatokezea vile alivyosema kwangu mimi kwamba nitaregeshwa kazi, na mwenzangu yeye ikatokezea kwamba hataregeshwa,
who interpreted our dreams, and truly it came to pass to me that I'll go back to work and my fellow will not go back to work.
na ikawa hivyo kweli.
And it was so.
Ni nani huyo?
And who was that?
Ni Yusufu yule niliyemfunga.
It's Joseph. The one I imprisoned, yes.
Mtoeni mara moja.
Take him out very fast.
Kwa sababu gani?
Why is it so?
Neema na utukufu inashuka kwa sababu gani?
The grace and glory is coming. Why?
Neema ya Mungu na utukufu unashuka kwake kwa sababu gani?
The grace and glory of God is there. Why?
Wema unamfuata huko jela kwa sababu gani?
Why is the grace following him while he's in prison?
Maana alienda kwa ukamilifu,
Because he went uprightly, not partaking in sin.
kutoshiriki dhambi. Haleluya!
Hallelujah.
Ijapo dhambi ilikuwa usoni mwake.
Even though the sin was just before him.
Wewe umejua mangapi na uendi kwa ukamilifu kwayo?
How many things do you know? And you're not going uprightly.
Ni nyumbani mwako waweza kasirika, umepungukiwa, waweza kosa uaminifu, waweza kula kitu hata si chako.
It's in your home. You get angry. When your deficiencies, you'll eat something that doesn't belong to you.
Amen.
Amen.
Maana una upungufu, waweza kusema uongo, bora uvuke kwa shida yako ile.
Because you have deficiencies, you can lie, provided you've crossed out of your problem.
Ni sawa, utavuka kweli, lakini hukuenda kwa ukamilifu.
It's true you'll cross, but you've not gone uprightly.
Umejiokoa mwenyewe, si Mungu.
You have saved yourself and not God.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi wokovu wako huu hautadumu.
So this salvation will not be enduring.
Ni kweli umeokoka na shida yako, lakini kwa njia ya uongo.
It's truly you're saved from your problem, but in a way that is deceitful.
Huu wokovu hautaendelea.
This salvation will not be enduring.
Huu wokovu hautaendelea,
This salvation will not endure because you've saved yourself.
maana umejiokoa mwenyewe. Neema ya Mungu haitakufunika.
The grace of God will not cover you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ijapo yeye ni jua na ngao,
Even though he's the sun and shield, again,
tena huwapa neema na utukufu
he gives grace and glory
na kutonyima kitu chema.
and not withholding something good.
Akina nani hao?
Who are those people?
Waendao kwa ukamilifu.
Those who go uprightly.
Waendao kwa ukamilifu.
Those who go uprightly.
Akatoka jela Yusufu,
He went out of prison, that's Joseph,
akawekwa kuwa waziri
and he was made as a leader
wa nafaka zote.
of all cereals.
Kaja akaokoa babake na ndugu zake.
He came and saved his father and brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Mipango ya Mungu hiyo.
Those are the plans of God.
Mungu ana mpango mingi.
God has a lot of plans.
Kwa hivyo usiwe wakata tamaa.
Don't be here despairing.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye.
Our God is a saving God, and the ways to send us from death are being able to go uprightly.
Tujaliwe tu kuenenda kwa ukamilifu. Haleluya.
Hallelujah.
Tujaliwe tu kuenenda kwa ukamilifu.
Being able to go uprightly.
Haya unayohubiriwa ambayo umeyajua yakae moyoni mwako.
So whatever is being preached that you have known, let them be in your heart.
Somee Ayubu 22:21 mpaka 22.
Read for us Job 22:21.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe umejua mangapi?
How many things do you know?
Usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Don't despair because you've not attained wellness.
Usigeuze haki ya Mungu kwa sababu una shida, kwa sababu una upungufu.
Don't change the right of God because you have a problem, because you have deficiencies.
Watafuta njia ya kujiokoa kwa njia isiyo ya uaminifu, basi utazuia milango mingi, utazuia milango mingi ambayo Mungu angeifungua.
You're seeking a way to save yourself. You're going to stop a lot of ways. You'll stop a lot of ways that God could have opened.
Milango mingi ya mema utaizuia, ambayo Bwana amekuwazia aifungue, kwa sababu umetafuta njia yako ya kujiokoa kwayo.
A lot of doors of wellness, you'll stop them that the Lord has thought of opening for you. Because you're seeking your own way to save yourself, you'll close a lot of doors.
Utafunga milango mingi, na Bwana ndiye jua na ngao.
And the Lord is the sun and shield.
Mfanye yeye kuwa mlango kwa kuenenda kikamilifu kwa njia zake.
Let him be your doorway by going uprightly.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ujapochelewa, lakini kuchelewa sio kukosa, mradi unafuata la Mungu kikamilifu.
Even though you are late, but lateness is not denial. Provided you are going in accordance to the word of God, you have deficiencies,
Umepungukiwa, unatii sauti yake kikamilifu.
you obey his word uprightly.
Isemapo zaka hapa na shukurani hapa, watenda hilo.
If you have tithe here and thanksgiving, you do that.
Ujapochelewa mema, lakini kwa sababu la Mungu walifuata kikamilifu.
Even though you are let in goodness, but because the word of God, you are doing it uprightly, in your deficiencies, in having plenty, you'll not miss out a good thing.
Katika upungufu, katika kuwa na vingi, hutakosa kitu chema. Bwana aliyejua na ngao, neema yake siku aliyoipanga yeye, utaona amefunua,
The Lord is the sun and shield, his grace, the day that he arranged, you'll see he has opened it for you.
maana yeye ni jua na ngao.
Because he's the sun and shield.
Tena aliahidi hata mnyima kitu chema mtu.
And he promised he'll not withhold anything good from anyone.
Tusomee Ayubu 22:21
Read Job chapter 22, 21 to 23.
mpaka 23. Haijalishi uko kwa shida gani.
It doesn't matter the kind of problem you've got.
Tusomee
Read for us.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako.
ni hema.
Acquaint now thyself with him and be at peace. Thereby good shall come unto thee. Receive, I pray thee, the law from his mouth, and lay up his words in thine heart. If thou return to the Almighty, thou shalt be built up. Thou shalt put away iniquity far away thy tabernacles.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mjue sana Mungu.
He says, acquaint now thyself with him.
Sio mjue tu, lakini sana.
Not acquainting only, but more.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kumjua na kuna kumjua sana.
There is knowing him and there is acquainting him more.
Hata magumu ndio haya, tena unatenda la Mungu, huko ndio kumjua sana.
These are the hardships, but you are doing that of God. You are acquainting yourself.
Hata makwazo ndio haya, lakini wewe watafuta amani watenda.
These are the obstacles, but you are seeking peace.
Umemjua sana Mungu.
You have acquainted God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali ambapo ungelipiza mabaya, lakini wewe watenda mema, unaitwa umemjua sana Mungu.
Where you could have paid back bad, but you're doing good. Then it's called you're acquainting yourself.
Utapata amani na mema yatakujia.
You'll get peace. And goodness will come upon you.
Mema kwa mtu amjuaye Mungu sana, asiyemwacha, aendaye kwa ukamilifu.
Goodness to one who is acquainting himself, who doesn't forsake him, who goes uprightly, he says, goodness that comes from our God will come upon them.
Anasema mema yatokayo kwa Mungu wetu yatamjia. Haleluya, yatamjia.
Hallelujah. Will come upon them.
Hata ukachelewa namna gani, lakini unajifunza kumjua sana Mungu.
No matter how late you are, but you're learning, acquainting yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Umezongwa na mizigo ya madeni na upungufu
You have burdens of debts and a lot of deficiencies and whatever you've got,
na kile ulicho nacho, lakini sauti inakuja, jenga kanisa, tolee Mungu zaka.
but a voice comes, construct the church, give to God alms and tithe
Yaani hata uache wewe uchelewe shida zako, lakini utimize sauti ya Mungu.
for you to be let with your problems, but you fulfill the word of God, then you are acquainting yourself to God.
Unaitwa umemjua sana Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Umemjua sana Mungu wewe,
You have acquainted yourself to God, then wellness and goodness will come to you.
mema yatakujia. Hata ukachelewa mema yatakujia.
Even though you are let, goodness will still come.
Hata ukachelewa mema yatakujia.
Even though you are let, goodness will come.
Hata ukachelewa mema yatakujia.
Even though you are let, goodness will come upon you.
Mema hayajii mtu bure.
Goodness don't come in vain.
Mema hayajii mtu bure.
Goodness doesn't come in vain.
Kwa sababu wakati watu wanapata mema, Mungu analeta wema wake kwa watu wajifunzao kumjua sana, waendao kikamilifu.
Because you're staying in church and people are getting, God puts his wellness to those who acquaint themselves, who go uprightly.
Si kila mtu anatia mema yake bwana.
Not everybody who gets the wellness, not to everyone.
Si kwa kila mtu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa kila mtu, ni wale wamjuao sana.
Not to everyone. It's those who acquaint themselves to him.
Hata mume amefanya ufidhuli, amekutukana, ni ya kuwa ufunganya uende kwenu, lakini akija jioni kutoka Mombasa kazini, anakuta uko pale, hata umemtayarisha maji ya kuoga.
No matter the insults your husband has given you, that you pack and go to your home. But when he comes back from work, he finds you have prepared some warm water for him to shower.
Unajua huwa anapenda chai ya maziwa mengi, umeweka tayari thermos.
You've seen that he likes tea.
Tena umefanya hivyo kutoka ndani ya moyo wako,
And you've done that from your heart,
ukijua aliyemtumia anitukane, anifedheheshe ni shetani.
knowing that the one who has made him insult me, it's the devil.
Unamwambia Mungu, nisamehe kwa kila njia nimekwaza ndugu huyu.
And tell God, forgive me in every way that I've offended him.
Hata kama ukiangalia kabisa kwa hakika si kwamba umemkosea, lakini unanyenyekea kana kwamba umekosa.
Even when you look at it, it doesn't mean that you have wronged him, but you're humbling as if you're the one on the wrong.
Na akirudi jioni anatarajia kukuta labda huko nyumbani, au umenuna, au umefunganya.
But when he comes in the evening, he is expecting that he shouldn't find you home, or you are angry, or you've packed.
Hata yeye anakuja akijua huko nyumbani naenda sitakuta amani.
And he comes knowing, where I go, I'll not find peace at home.
Amejitayarisha apike mwenyewe, maana ndio desturi yako.
He has prepared himself to cook himself because that's your way.
Lakini akija akuta umemjua sana Mungu,
But when he comes, he should find that you have acquainted yourself to God.
una amani.
You have peace.
Hata ukimwona ndiye yule unamkimbilia, unampokea karibu.
And when you see him, you run and receive him.
Anajua hii ni hila tu.
He knows that this is just deceit.
Akija ndani ya meza, vile huwa wamwandalia, unajua akija huwa anapenda chai au ni uji, na ameingia tu ni kuoga kwanza, au huwa anatangulia kunywa chai.
When he comes on the table, the way you are preparing for him, you know that when he comes, he likes tea or porridge, and likes taking a bath when he comes in, or he first takes tea.
Anajua hataona hayo, lakini akiingia aone una shughuli zako za kawaida.
He knows he'll not see all that, but when he comes in, he sees you have your cures accordingly, and singing there is power, and see that you're singing not the power of bitterness.
Tena huwa unaimba imongovongo, aone waimba, lakini si nguvu ya uchungu. Maana waweza kuimba imongovo lakini ni nguvu ya uchungu.
You can sing, but there is power of bitterness in you.
Unajifariji kiuchungu, uchungu angao.
You're just consoling yourself with the bitterness.
Unaimba imo nguvu, ni nguvu ya kutoka juu kwa Mungu.
You're singing there is power. It's the power from above.
Maana una amani hapa ndani,
Because you have peace in your heart,
utakosa kitu chema.
you'll not miss out a good thing.
maana umemjua sana Mungu.
Because you have acquainted God.
Haleluya! Ndio lazima uangalie Mkristo.
Hallelujah. That's why you have to look at it as a Christian.
Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
God is not just to forget your work.
Ndio una kazi njema kweli, hata wahesabu natolea Mungu, huwa sikosi zaka kila mwezi na shukurani natoa.
You have good work indeed. You're seeing that you're giving to God, that you don't miss out your tithe every month and thanksgiving you give out.
Lakini je, kutoa kwako ni sana vile Mungu anasema?
But why? Is your giving in accordance to what God says?
Mbona ukiona upungufu mwingi waacha kutimiza la Mungu?
When you see deficiencies, you forsake that of God.
Watimiza ya Mungu wakati mambo yako yako sawa.
You fulfill that of God when your things are all right.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati bajeti yako haitakuwa na upungufu, ndio utatii la Mungu sasa.
When your budget has no deficiencies in it, that's when you're going to obey the word of God.
Hujamjua Mungu sana.
You have not acquainted yourself with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujajua Mungu sana.
You've not known God.
Ndio utaona wengi wanakosa kitu chema, wengi wanakosa mema,
That's why you'll see so many miss out good things, so many miss out goodness
maana hujamjua Mungu sana.
because they're non-God.
Na ndio uongofu wa dunia ya leo.
That's how the Christians of today are.
Wanashinda porini kutukana kwa mambo ya duniani humu, lakini ukisimama Yesu anaokoa, hata kama una shida gani, watajaa pale ndi.
They are staying in the bushes, insulting, in the worldly affairs. But when you stand and say, Jesus saved, they'll be filled all over.
Wanashinda kwa shetani,
They are all there in the devil's side,
lakini malipo wapate kwa Mungu.
but they get the reward from God.
Kazi kwa shetani, lakini mshahara kwa Mungu.
Work in the devil, but a salary or a reward from God.
Si Mungu yule wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
That's not the God of Isaac and Jacob.
Humjui Mungu, wamjua shetani.
You don't know God, you know the devil.
Maana shetani ndiye fanya watu wawe na uchungu,
Because the devil makes one to have bitterness and hate their wives,
wachukie wake zao, waende kwa yaliyo kinyume na Mungu.
to go contrary to the word of God.
Lakini shida ikija kwa Mungu,
But once a problem comes, you run to God.
niokoeni, niombeeni.
Save me. Pray for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutaomba kabisa, lakini utaona hakufanyiki kitu hapo.
Surely we are going to pray, but you'll see nothing is going to happen.
Mtu anasema hawa ndugu ni waongo, siku hizi hakuna Mungu tena.
You'll say then, brethren are liars. There is no God today.
Huendi kikamilifu.
You are not going uprightly.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa ndani yako hapa kuna uchungu, na kinasema mjapoomba sameheni msiwe na neno na mtu, sameheni msiwe na neno na mtu.
In your heart, there is bitterness. And it says once you pray, forgive and don't have anything against anybody. Forgive and have nothing against anyone.
Mna imani kweli, mmeomba, aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
You have the faith, you have prayed, believe you've received, and they shall be yours.
Lakini mnaposali na kuomba, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, msiwe na neno na mtu.
But when you pray and supplicate, forgive if you have anything against anyone.
Moyo wako uwe safi, amani na watu wote, watu wote, hata yule akutukanaye.
Let your heart be pure. Peace with all people. All people. Even the one who insults you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani tena kutoka ndani ya roho, ukijua aliyemfanya anitukane ni shetani, si yeye.
Peace from deep down your heart. No, knowing it's the devil who has made them insult me.
Hivyo unaitwa umemjua sana Mungu, anakushangaa sana.
Now then, you're called, you have acquainted yourself with God, and God is surprised with you.
Hata huyu amemsamehe, hata ana amani naye.
Even this one he has been able to forgive, and you have peace with them.
Wakati mwingine ana uchungu, huyu amenijua sana huyu.
When somebody has bitterness, then he has known me so much.
Utaona hata pale hapana uzima, atatia uzima
Where there's no wellness, is going to put it in.
pale pale na mshipa ule ule ambao umeomba umeomba, lakini kwa sababu umemjua sana Mungu, umesamehe mtu ambaye Mungu akiangalia kwa wasio mcha Mungu, huyo si wa kusamehe, lakini wewe umesamehe,
In that muscle and vein that you have prayed and prayed, and because you've forgiven someone, that God looks at it. To those who don't believe in God, you don't forgive, but you should have forgiven.
umemjua sana, hata una amani naye, una uchungu naye, tena kutoka ndani ya moyo wako
You have known him well. You have peace with them. You have no bitterness with them. From deep down your heart,
Mungu ataleta neema yake hapo.
God will put his grace in you.
Hata pasipo na uzima patakuwa na uzima.
Where there is no life, there will be life.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata pale hakuna wokovu, wokovu utakuja kwa wamjuao Mungu sana, kwa waendao kwa ukamilifu.
Where there is no salvation, salvation will come for those who acquaint themselves with the God, who go uprightly, because the Lord is sun and shield.
Maana Bwana ni jua na ngao, hata nyima mtu wake kitu chema.
He'll not withhold something good.
Mtu wake ni yupi?
Who is such a person?
Aendaye kwa ukamilifu, amjuaye Mungu sana.
One who goes uprightly, one who knows God.
Haleluya,
Hallelujah.
atakuwa na amani.
And he'll have peace.
Tusomee tena hapa.
Read for us once again.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of person.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako.
Acquaint now thyself with him and be at peace. Thereby good shall come unto thee. Receive, I pray thee, the law from his mouth, and lay up his words in thine heart. If thou return to the Almighty, thou shalt be built up, and thou shalt put away iniquity far away from thy tabernacles.
Una shida kweli
You have a problem indeed, and deficiencies.
na upungufu, lakini ukisoma hapo cha sema hazina yako uziweke mchangani basi, na dhahabu yako ya Ofiri uweke kati ya mawe ya vijito,
But when you read down there, it says that you should put it in the sand, and your gold of Ophir should be in the stones of brooks, because it shall not go bad.
maana hapo haitaharibika hapo. Anasema na Mwenyezi atakuwa hazina yako,
It says, and the Almighty will be your defense, and shall have plenty of silver.
atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Pazuri hapo.
It's a very good place.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Siku moja tukawa tumepata mtoto wetu wa pili,
One day we had begot our second born, a very good child.
mtoto mzuri. Tuko kwa nyumba yetu inaitwa Ishara House.
We were in our house called the Ishara House.
Haina hata floor, ni udongo, matope kila mahali.
It had no floor, it's just a muddy floor.
Taa wakati huo ilikuwa ni koroboi, hata hii chimney yenye gilasi inatushinda kununua.
By then we just had a lantern where we are right now.
Pale pale tulipo pale ni ile ile ya utambi, ile taa ile ya mkebe ulikatwa alafu ukachomelewa alafu unatia utambi.
It's a kind of a lamp.
Likiwaka ni kama Bamburi cement.
When it lights up, it's like Bamburi Sempe.
Hiyo nyumba inajaa moshi ndi.
The house is filled with soot.
Asubuhi ukiamuka humu, ukitia humu ni moshi mtupu.
When you wake up in the morning, your nostrils have soot.
Lakini wenyewe tunaimba humu imongovo ngovo ngovo ya ajabu.
But you are there seeing this power and running away from the smoke.
Tunauhepa huo moshi unaenda. Lakini ukigonga paa, hatukuweka chimney ya kutoa huo moshi, unarudi tena chini bu.
But when you look at the roof, we didn't put a chimney that takes out the smoke, so it comes in back to the house.
Tuko wenyewe humo wazima na watoto wetu.
We are just there with our children.
Haya, amezaliwa.
He has been born.
Missionary anasema usiende mbali.
Missionary says, don't go far away.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa sipelekwi mbali.
I never used to go and preach very far.
Nikipata mtoto natumwa hapa karibu nikirudi.
When I get a child,
Maana sasa uwezo hata wa kuandika yaya sina.
I'm just sent nearby. The power to get even a babysitter, I can't
Uwezo wa kuandika maid sina. Hiyo nyumba yenyewe kodi kulipa ni shida.
even pay the rent very well.
Sasa niko pale, nitatumwa karibu nikirudi.
So I was there. I'll go just nearby to preach and come back, prepare some porridge.
Nipike uji asubuhi. Najua uji wa mzazi, najua chai ya mzazi.
I know the porridge of a newly, I know the tea of one who has just given birth.
Haya, naenda nini?
Then I go.
Mwenyewe ataona mchana kama atafanyaje.
So she'll know what she'll do in the afternoon.
Basi jioni nimerudi.
In the evening, I'm back.
Paka mwezi uishe apate nguvu.
It's until a month is gone and she gets some strength.
Haya, sasa wiki zimeisha, amepata nguvu,
That's then. She has got strength.
bado twende kanisani sasa.
So we now have to go to church.
Jumapili ni kwenda kanisani.
On Sunday, we go to church.
Hapa pesa tulionayo ni 300 peke yake.
The amount of money you've got, it's only 300 shillings.
Sauti ikaja.
And a voice came.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Jumapili ndio tunakuja kanisani sasa.
And it's the Sunday we are now coming to church.
Na watu wakiona mtoto amebebwa mchanga, leta nishike, leta nishike.
And when people see that there's a newborn baby, they want to hold them.
Anataka poda, anataka sabuni, hakuna kila kitu hiyo.
They need some powder and some soap, and there's no all that.
Hata sukari hamna.
There is no sugar.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kasikia sauti
But I had a voice,
hii, peleka zaka hii pesa.
take this as tithe.
Kamwambia dada, hii hela nasikia nitoe nipeleke ofisini.
I told my wife, I feel like we should give this.
Nikaja nikapeleka pale ofisini.
I came and took it to the office.
Na sijui ilikuwa ni Ijumaa hiyo, sijui ilikuwa Jumamosi.
I think it was either Friday or a Saturday.
Haya. Jumapili tuko tayari tuje na mtoto ananuka jasho, ananuka mikojo,
On Sunday, we were ready to come with the baby, no matter how stinking the kid was.
haja ndogo. Amen.
Amen.
Haya. Tukawa tayari sisi.
We were ready
Anuke haja ndogo,
for them to stink of.
lakini tumetimiza la Mungu.
But we have fulfilled the word of God.
Wakati ni hiyo hiyo.
That is the same time.
Kumbe hivyo tumemjua Mungu sana.
Then now we have now known God so much.
Tukaja hapa, aliyekubali kushika, ambaye alisema huyu mwana ananuka majasho, haya sawa sawa.
We came the one who wanted to hold the baby, or the one who said the baby is stinking, then that's okay.
Tuliporudi nyumbani Jumapili hiyo,
When we went back home on that Sunday, okay,
haya, mhubiri ametoka huko Mtwapa huko.
a preacher from Mtwapa, it's years since I went to Mtwapa, and it was the Elder Mnyambo.
Nina miaka sijaenda Mtwapa. Na alikuwa ni mzee Mnyambo. Saa 1 ya usiku, saa 1:30,
At 7 p.m.,
tumeketi kuumo mwetu nyumbani na koroboi yetu tunaangaliana sasa.
we were seated in our house with our lantern, just looking at one another.
Tumekoroga uji.
We have prepared some porridge.
Haya, tuko
We're just around,
tunaimba imo ngovo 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 ya ajabu.
singing there is power.
Tumemtegemea Mungu wa mwanzilishi.
We have depended in the God of our founder.
Ndiye msaada wetu na ndiye tumaini letu.
He is our helper and our hope.
Aliyetupa mwana ni Mungu.
The one who gave us a son is God.
Je, tumwasi Mungu kwa sababu ya mwana? Hapana.
Why should I go against God because of a child?
Tukasikia wenyewe hiyo Jumapili baada ya ibada, wenyewe sema karibu.
We had a knock on the door that Sunday after the service. Anybody home? We said, welcome.
Kufungua ni kijana amekuja.
When we opened, it was a young boy who had come.
Bwana ni jua na ngao.
God is the sun and the shield.
Anasema hata wanyima kitu chema wale waendao kwa ukamilifu.
He says he doesn't withhold any God. For those who go uprightly, acquaint yourself with the Lord God
Mjue sana Bwana Mungu, tena uwe na amani.
and have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi akaja na banda lile la unga limefungwa hapa juu hapa.
So he came with a bundle of flour, where the bags of flour kept.
Ule mfuko ile inawekwa mfuko ya unga ile. Anasema nimeambiwa nilete huu mzigo.
He said, I've been told to bring this package.
Haya sawa.
Okay?
Nikiangalia imeandikwa kwa Rimba.
When I look at it, it's written to Rimba.
Na huyo aliyeleta.
And whoever brought it,
Haya.
okay.
Haya, chika koroboi dada, nikafungua sasa.
Okay, take the lantern. Then we opened it.
Ukitia mkono ndani
When we put our hand inside the package,
tukatoa sabuni za kuogea.
we took out some bathing soap.
Tukitia mkono ndani
When I put my hand inside,
kunatoka sijui ni vitu vingi tu.
a lot of things were in it.
Katoka sukari,
There was some sugar, there were some tea leaves, and some flour,
kukatoka majani na unga wa ngano wa kupika sima.
wheat flour and maize flour.
Ni kama tumefanywa budget.
It's like a budget had been prepared.
Sabuni za watoto kuogea
Bathing soap for our children.
ni za castles, lakini mtoto ataogea,
There were cartons, but the child will still shower them.
na majani na vitu vingine ndani.
And some tea leaves, and a lot of things inside.
Ishara sijaiona mimi.
I have never seen this sign.
Ambayo hata ile 300 ile hiyo budget haiwezi.
Even the 300 shillings, it couldn't afford all those things.
Tukamshukuru Mungu wa mwanzilishi.
We thank the God of our founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyejua na ngao, asiyenyima kitu chema wanaojifunza kwenda kwa ukamilifu, ambao moyoni mwao wanajifunza kuliweka neno lake.
Who is the sun and shield. Who doesn't withhold anything good to those who go uprightly, who in their hearts are learning to put their word in him.
Hata wana upungufu hawaenendi kwa kukosa uaminifu,
They have deficiencies. They don't go astray because of not having, they are learning the word of God.
wanajifunza la Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Basi Jumanne tena, kumbe aliambiwa tena, wewe ulipeleka majani, sukari iko wapi?
That's it. On Tuesday, he had been told that you took the tea leaves, where's the sugar?
Jioni ilipofika tena saa 1 saa 2 tukasikia hodi tena, sukari zaidi ya kilo 5 ziko humo ndani.
That evening at around 7 or 8, I had a knock on the door. That was more than 5 kg of sugar.
Huyo huyo tena, huyo huyo, umepeleka majani, mbona hukupeleka sukari?
The same person. He has brought tea leaves, but not the sugar.
Tulikuwa na wiki za kuendelea za vinono.
We used to have very fatty things during the weeks.
Amen.
Amen.
Mungu wa mwanzilishi.
The God of our founder.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us once again.
Yeye ni jua na ngao.
He is the sun and shield.
Anasema hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu, ambao moyoni mwake mtu yule ameliweka neno lake Bwana.
He doesn't withhold anything good for those who go uprightly, who in their hearts, they have put the word of God in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu kama huyo hatakosa kitu chema.
Such a person will not miss out something good.
Tusomee hiyo Ayubu tu
Read for us Job
22, 21 mpaka 20.
22, 21 to 23.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako.
Acquaint now thyself with him and be at peace. Thereby God shall come unto thee. Receive, I pray thee, The law from his mouth, and lay up his words in thine heart. If thou return to the Almighty, thou shalt be built up, and thou shalt put away iniquity far from thy tabernacles.
Anasema ukimrudia Mwenyezi,
He says, when you acquaint yourselves with the Lord,
oh, siku hizi shida zimenizonga, oh, kazi ni tabu, biashara ni ngumu, hakuna maendeleo.
there are so many problems nowadays. There's a lot of problems in the work. Businesses are so hard. There are no prosperities and progress.
Mrudie Mwenyezi.
Just go back and return to God.
Uliona kufanikiwa na kuendelea, ulikuwa unatunza la Mungu, ulikuwa unajifunza kumjua Mungu.
You saw prosperity. You are taking care of the word of God. You are learning to acquaint yourself with the Lord.
Umemwacha wapi?
Where have you forsaken him?
Anasema mrudie.
He says, go back to him and return.
Umemwacha, umeacha la Mungu moyoni.
You have forsaken him. You have forsaken the God in your heart.
Ulikuwa una juhudi kila saa kumjua Mungu, hata kuna upungufu, unasikia umudeni kutimiza la Mungu, umudeni kumtumikia Mungu, umudeni kutubu dhambi.
You had the diligence at all times to know God. Even though there are deficiencies, you feel you are indebted to do that of God. You are indebted to do that of God. You are indebted to confess.
Leo umeweka aibu mbele, wasema mtu kama mimi ndio uzima hauji kamili hapa, ndio baraka haziji kamili hapa.
Today you are putting the shyness. You're saying someone like me. That's why wellness is not coming completely. That's why blessings are not coming.
Leo waweza kasirika ndani ya nyumba, hata mke ashangae.
So today you can be enraged in your home and your wife is surprised.
Na angalia siku zile ulikuwa ukaona uwezo wa Mungu na neema ya Mungu na wema wa Mungu.
Now look at those days. You used to see the power of God and the grace of God and the wellness of God.
Ulikuwa wajua kusamehe, ulikuwa wajua kuachilia, hata mke akawa anajua ndugu ameokoka.
You knew how to forgive. You knew how to pardon. And your wife knew that your husband is saved.
Leo umeacha kitu kidogo, umekwazika.
But today, you're forsaken that. A little thing, you're raged and angry.
Haleluya!
Hallelujah.
Angalia siku zile ulipokuwa ukiona Mungu katika njia zako, ulikuwa unaheshimu mtu mke, kama chuo kinavyosema, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima, ni chombo kinyonge kisicho na nguvu, ndipo mtakuwa warithi wa uzima na maombi yenu hayatazuiliwa.
Look at those days where you used to see God in your ways. You used to honor a wife. As the Bible says, ye husbands, stay with your wives with knowledge and honoring and obeying them. She's a weak vessel. Then you shall be inheritance of good, and your prayers shall not be hindered.
Leo maombi yako yanazuiliwa, umejaa mipango mingi na plus plus nyingi, lakini matokeo ni machache.
Your prayers are being hindered. You have a lot of plans and a lot of calculations, but you have very little.
Si kwamba Mungu amebadilika, si kwamba Yesu amebadilika, ni wewe umeacha kumjua Mungu.
But it doesn't mean God has changed or Jesus has changed. You have forsaken knowing God.
Na kama hujui Mungu, umemjua nani? Shetani.
And if you know God, then you know the devil.
Kama humjui Mungu, unamjua nani?
If you don't know God, then whom do you know?
Shetani.
That's the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekupa ujanja na kukosa uaminifu,
He has given you a lot of cunningness.
umemjua shetani.
You've now known the devil.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
But Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and evermore. He has not changed and he'll never change.
Hajabadilika na hatabadilika. Hajabadilika na hatabadilika.
He has not changed and he will never change.
Ni wewe umeacha kumjua, umeacha la Mungu moyoni mwako.
It's you who doesn't know him. You have forsaken the word of God in your heart.
Rudi, rudi, anasema rudi, rudi unijue mimi, urudie neno langu likae moyoni mwako.
You should come back and return. Return and know me. You return to my word and stay in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Umerudi kwa vikao vya manunguniko, wakaa kwa vikao vya wenye mizaha.
You have returned to murmuring. You are staying in places where there's a lot of jokes.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, mambo siku hizi.
Oh, nowadays things.
Umerudi kwa vikao vya watu wasio waaminifu, waongo.
You are going to people who don't have the faithfulness, liars.
Naye anasema katika Zaburi 1, tusomee hapo tumalize.
And he says in Psalms 1,
Anasema heri mtu yule asiyeenda katika njia ya wasio haki.
he said, blessed are they who doesn't go in the counsel of those who are righteous.
Heri mtu huyo, heri mtu huyo.
Blessed is such a person.
Umeacha Mungu.
You have forsaken God.
Waongofu wa dunia ya leo wanashinda kwa shetani, chuki, uongo, wizi, mpango ya kando, lakini migongo ikiuma na tumbo zikiguruma, mshahara wapate kwa Mungu.
Today's Christians are staying in the devil, in hatred, lies, theft, infidelity. But when the backs ache and have stomach aches, they get the reward from God.
We pastor, uombe nipone, lakini washindapo ni kwa shetani.
For the pastor to pray, get healed. But where they stay is in the devil's place.
Kazi ni kwa shetani, lakini mshahara kwa Mungu.
They do the work in the devil, but the reward is in God.
Mungu si huyo.
That's not how God is.
Haleluya.
Hallelujah.
Si huyo.
That's not how God is.
Hana upendeleo.
He's not respect of person.
Wewe umjui Mungu, ataka wema wa Mungu utoke wapi?
You don't know God. How do you want the reward of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Zaburi 1.
Read for us Psalms chapter 1.
Anza hapo 1 uende.
Begin from verse 1.
Umeacha la Mungu.
You have forsaken the word of God.
Zaburi 1 soma.
That's Psalms 1, read.
Mstari wa kwanza endelea.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, Na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanyikiwa.
Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, or standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and his law doth he meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper.
Heri, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed, blessed is the man who walketh not in the counsel of the ungodly,
ambaye sheria ya Mungu iko moyoni mwake.
who the counsel of the Lord is in their hearts.
Hakai kwa shauri la wasio haki, hasimami kati ya wakosaji, wala haketi barazani kwa wenye mizaha, lakini sheria ya Bwana Mungu ndiyo inayompendeza.
They don't stay in the scornful people, and doesn't see to the scornful, or doesn't see to the way of sinners. The law of God is the one that pleases him.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto.
This person, that they'll be like a tree planted by the rivers of water.
Neema ya Mungu na utukufu wake utamfunika huyu.
The grace of God and the glory of God will cover them.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata ikosa kitu chema, maana anaenda kwa ukamilifu.
They'll not miss out a good thing because they are going uprightly.
Moyo wake umejaa sheria za Mungu.
His heart is full of the laws of God.
Yuko tayari yeye apungukiwe, lakini sheria ya Mungu haitimizi.
He's ready to lack, but he fulfills the law of God.
Yuko tayari alaumike na marafiki zake, maana wananena yasiyofaa.
He's ready to be blamed by his friends because they are speaking things that are not worthy.
Yeye atajitenga, manunguniko hataingia huko, wala malaumu hutamkuta huko, wala kusengenya hata hutamkuta huko.
And he stays away from the murmuring and will not get him in the blame. Or in backbiting will not be found in those places because he knows this is sin.
Maana najua hii ni dhambi. Hakai barazani la wenye kusengenya, wenye kulaumu, wenye kunungunika, wanaonungunika waume zao.
He doesn't stay with the backbiters, those who blame, those who murmur, those who murmur their husbands.
Wakianza chapta hiyo, ukiona mama huyo anainuka anaenda zake.
When they start that chapter, then such a woman walks away.
Wewe bwana, naona masaa yameenda.
I feel like my time is up.
Anajua hii chapter imefika hii.
He knows that this topic where it's reached.
Ya we mlume wako yukoje?
Oh, how is your husband?
Anajua hii chapter hii hapana.
I know now this chapter is not good at all.
Anaondoka polepole anaenda zake.
She leaves very slowly.
Mbona uondoka tayari?
Now where are you going?
Naona kuna mambo yanaharibika huko nyumbani.
I feel there's some things going wrong at home.
Kumbe anahepa haya mazungumzo.
So he's running away.
Ni marafiki zake kweli, lakini wameanza baraza la kusengenya waume zao, ambapo baada ya hapo ni chuki na shetani atapata nafasi.
She's running away from the council. They are her friends, but they have started some topics of murmuring and backbiting their husbands. After that, we have hatred, and the devil gets a chance.
Anaondoka polepole, akai barazani la watu kama hao.
She leaves very slowly. She doesn't stay in such a council.
Mtu kama huyu anayeiweka amri ya Mungu moyoni, asiyekwenda kwa njia ya wasio haki,
Such a person who puts the law of God in their hearts and doesn't go to the ungodly people, they'll not miss out a good thing.
hatakosa kitu chema. Kitu chema, amani nyumbani mwake na kufanikiwa nyumbani mwake, maana anatunza neno kutii mume.
A good thing, peace in their home and prosperity in their homes, because he's taking care about the being submissive.
Mume hasengenywi.
Husband is not murmured.
Ndio hapa kwa Biblia ukisoma Samueli nafikiri 25,
When you read in the Bible,
kulikuwa na mama mmoja anaitwa Abigail.
there was one woman called Abigail. Yes.
Mama nasema alikuwa na roho bora.
She had a very good heart.
Mumewe alikuwa mkatili,
The husband was very bad.
anaitwa Nabali, lakini nyumba hiyo ilijaa utukufu mwingi, ilijaa utajiri mwingi, kondoo tele, utajiri tele.
He was called Nabal. But that house had a lot of glory, had a lot of riches, a lot of sheep, a lot of riches, because that woman
Maana mama huyo alishika kwa ukamilifu neno la Mungu.
stayed uprightly in the word of God.
Hata mume aje amelewa namna gani, anamtendea haki, hamsengenyi kwa shemegi zake, wala hata akienda kwao kutembea, ijapo mume ana manyonge, hamuneni manyonge kwa wazazi wake wala kwa ndugu zake.
Even though the husband comes drunk, she does what's right. She doesn't backbite with the in-laws, or when she goes to her place, even though the husband has some weak things, she doesn't talk about the flaws of the husband.
Akiulizwa kuna amani huko, yeye kuna amani.
When she's asked there's peace, she says, yes, the peace is there.
Nyumba hiyo ilijaa baraka na kufanikiwa kwingi sana.
That house has a lot of blessings and prosperity.
Haleluya.
Hallelujah.
Mume ni mkatili, hajui kutolea Mungu, lakini yeye akawa akisikia kutoa kondoo anachinja anapeleka.
The husband is so bad, he doesn't know how to give to God, but she used to give out.
Ilijaa kufanikiwa kwingi kwingi kwingi, mpaka mwisho akaokoa nyumba hiyo na uharibifu.
It had a lot of prosperity until she last saved the house from destruction.
Daudi akakasirika siku moja, maana ametukanwa na mume huyo Nabali.
David got angry someday because he had been insulted by Nabal.
Amemtukana Daudi, na Daudi amemsaidia sana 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 sana.
Nabal had insulted David. And David had assisted him so much.
Amesaidia wachungaji wake sana.
He had assisted his shepherd so much.
Huko porini Daudi alikuwa akikimbia Sauli, anamuwinda huko.
In the bushes, everywhere.
Akawa akikutana na wachungaji wa Nabali,
So when he meets Nabal's shepherds, he helps them with some food
anawasaidia chakula, anaweka moto na askari wake, mifugo hailiwi na fisi.
and puts up some fire with his soldiers. And the cattle are not eaten up by the hares.
Walikuwa wakipoteza kondoo na mbuzi,
They used to take care of the folk.
lakini wakawa na miezi wakirudi nyumbani mbuzi ziko kamili na kondoo ziko kamili.
So they had to go back home when all the sheep were complete in number.
Walikuwa wakienda porini wanachunga wiki mbili warudi nyumbani, maana chakula kimeisha.
When they used to go to the bush, they used to shepherd for 2 weeks and go back home because there is no more food.
Wakawa wanaweza wanakaa mwezi mzima,
So they could even stay for a whole month
maana Daudi wakiishiwa na chakula hao wachungaji anawasaidia.
because David assisted them with food once it was done.
Wakija Nabali akiwauliza, wanasema hatukurudi maana tulikutana na mtu Daudi,
When they come and Nabal asks them, they say, we didn't come back because we met with David.
na anamjua Daudi.
And he knew David.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini leo Daudi amepungiwa na chakula,
But today, David has no food.
ametumana watumishi wake, endeni mkamuombe Nabali, maana leo ana sherehe ya kukata manyoya ya kondoo.
And he has sent his servants to go and borrow Nabal because he has a party, a ceremony of sharing the sheep, and
Na miaka hiyo sherehe mtu kuna zile kondoo zimejaa manyoya mengi huwa zinakata.
the sheep that had a lot of wool.
Kama unaenda baro ukifika Limuru mle njiani utaona mangozi ya kondoo inauzwa.
When you go to Limuru, you find those sheep attires made.
Sasa zile kondoo kama zile zamani hizo huwa zinakatwa manyoya yake,
Such sheep by then, they used to be sheared
yanauzwa, yanatengenezwa nguo.
and sold and prepare some garments.
Sasa sherehe hiyo huwa ni kubwa, inapikwa vyakula, pilau, biriani,
So that ceremony is so much big that it's prepared a lot of food.
kila chakula wakati wa sherehe hii.
Every kind of food is prepared.
Daudi akajua leo ni siku ya kukata manyoya, na jirani yangu yule lazima amepika vyakula na mimi nimepungukiwa na chakula.
David knew that it's a sharing ceremony, and that neighbor of mine must have prepared food and I am lacking.
Hakika atanipa, hakika atanipa.
Surely he'll give it to me.
Vile mimi nimemsaidia miezi hii yote, na ripoti hii imefika kwake lazima tu.
The way I have assisted him, and this report has got to him.
Walipoenda yule mama hakuweko.
So when they went, the woman was not there.
Akaambiwa kuna wageni wanakutafuta, mzee wetu Nabali.
He was told, there is a visitor who is looking for you.
Na yuko matindi mpaka macho anaangalia kama nani anasema na nini.
And he was so drunk by then because he was in wine bibbering.
Maana yeye ulevi alikuweko. Lakini nyumba hii imejaa baraka, maana ilikuwa na mama amchaye Mungu.
But this house was full of blessings because they had a God-fearing woman who was not murmuring against the husband.
Na hanunguniki mumewe. Anajua ataokoka siku moja tu.
He knew that he'll be saved one day.
Anasema kuna watu, akaambiwa kuna watu wametumwa na Daudi,
He said there are people, he was told there are people who have been sent by David
anaomba msaada wa chakula. Chakula mimi nimpe mtu chakula ambaye simjui, amepoteza network.
asking for some food. For me to just give food to someone else, I will never do that.
Never. Waambieni never.
Tell him never.
Wametumwa na Daudi yule ambaye huwa anatusaidia chakula.
They have been sent by David, who was assisting with us.
Go away. Daudi ni nani?
Who is David? Just go away.
Nitoe chakula changu kwa mtu siyemjua.
For me to give out my food to someone I don't know, the woman was not even there.
Yule mama alikuwa hayuko. We, Daudi alipopelekewa ripoti, mbona mmerudi kitupu?
When David got the report, how comes you've come empty-handed?
Yule mtu ametukana, anasema hakujui.
The man has insulted and said he doesn't know you.
Hawezi kuwapa watu chakula ambao wamepoteza bwana zao, wametoroka bwana zao.
He can't give people food who have run away from their husbands.
Ukisoma Samuel naona ni wa kwanza 25 au wa pili, hapo hapo.
When you read, I think 1 Samuel 25, or
Historia iko hapo.
that's where the history is.
Daudi alikasirika.
And David was so raged.
Mimi ananitukana mimi baada ya msaada wote, mimi hanijui.
He's insulting me. After all the assistance, he doesn't know me.
Akachukua askari karibu 400 na mapanga na sijui silaha gani, twendeni.
He took around 400 soldiers with all kinds of swords. Let's go.
Tukifika huo mji, hata tsungu kanyageni, yani chochote kinachotembea.
When we get to that place, step everything that is walking.
Tuanze na Nabali na mkewe na kila kitu, hata kuku kanyageni, kila kitu.
Let's start with Nabal and the wife and everything and the chicken, everything.
Yani ilikuwa amekasirika, ni afyeke huo mji wote, hakuna kitu.
He was so angry, he wanted to clean the whole place.
Na uwezo aliokuwa nao Daudi kulikuwa kubaki na nini?
And the power David had, there was nothing that was going to be left.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwezo aliokuwa nao.
The power that he's got.
Lakini mama amchaye Bwana akapata habari asubuhi yake.
But a woman who is God-fearing got the news that morning.
Mtumishi mmoja akamwambia, mama, leo twajamalizwa hapa.
And this one servant told him, woman, today we are going to be slain.
Jana hukuweko, lakini mzee wetu kulikuja wageni hapa kutoka kwa Daudi kuomba chakula, lakini baba yetu tunamjua aliwatukana wale watumishi.
You are not here, but there was a man who came, a visitor. David came to borrow some food. But you know our father, he insulted those servants.
Hivi kumepangwa wajueje?
Today they have organized.
Hivi Daudi anakuja kumaliza sisi.
David is coming to smite us all.
Na wanajua Daudi alivyo.
And they know how David is.
Akakaranga kondoo, na vyapati na kila chakula akaweka kwa mandoo,
She prepared some chapatis and every kind of food and put it in the bucket
kwa farasi na watumishi wakamfuata Daudi.
on the horse, and they went.
Wakampata anapanda pale, ameteremka bonde la Mwareni, anapanda huku sasa.
And they found David just coming down the valley,
Kamwangukia magotini.
and she knelt down.
Unani wewe?
Who are you?
Mimi ni mke wa yule unayeenda kumumaliza.
I'm the wife of the person that you're going to kill.
Sasa utamaliza mtu mjinga kweli?
So are you going to kill someone who is a fool?
Maana jina lake anaitwa Nabali kama yeye mwenyewe alivyo.
Because he's called Nabal, just like the way he is.
Msamehe unisamehe na mimi.
Forgive him and I too.
Sikuweko ulipotuma watumishi.
I wasn't there when you sent the servants.
Ulipotuma watumishi sikuweko.
When you sent the servants, I wasn't around.
Ningekuweko haingekuwa hivyo.
If I was there, it couldn't be the case.
Lakini niwe radhi watumishi wako wachukue chakula hiki.
So forgive me for your servants to take the food.
Akasema bahati yako we mama.
And he say, it's lucky to you.
Bahati yako mama.
You're very lucky.
Bahati yako na Mungu wako amekulinda.
You are very lucky with your God.
Tena umeniokoa nisimwage damu.
And you have saved me from shedding blood.
Mungu akubariki sana, umeniokoa nisimwage damu.
May God bless you.
Ilikuwa leo nimwage damu.
I had to shed blood today.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, enda zako.
Now you go your way.
Daudi akarudi.
And David went back.
Nyumba yaokolewa kwa nini?
A house is saved why?
Kwa mmoja aendaye katika njia za haki.
By one who goes uprightly.
Kwa mmoja ambaye moyoni ameweka sheria ya Mungu.
By one who has put the law of God in their hearts.
Wewe unamsomea mumeo kila jioni, wewe mume wangu, wajua wewe ni mgumu, ndio maana tunakuwa masikini.
You are always insulting your husband. He's very harsh. That's why we are pure.
Shika wewe sheria ya Mungu.
Put on the law of God.
Mungu anaangalia mmoja nyumbani.
God is looking at one in your home.
Si mimi nawashuhudia kila siku.
I always testify to you every day.
Nilikuwa mgumu, tumeoa ni mgumu.
I was very hard, but my wife
Lakini dada akawa mwepesi kutolea Mungu.
was very easy in giving to God.
Ni mgumu, nikipata kilo ya maharagwe
I was very mean when I get a kilo of beans.
najua hii tutamaliza wiki moja, na ni mimi na yeye tu, na watoto hata hawajajua kula.
I know it'll just stay for a week. And our children had not known how to eat.
Kilo hiyo moja tena nasema nimeenda chakula cha mchana,
I have gone during the lunchtime.
anaambia nachukua nusu napelekea mama mwanzilishi.
She tells me she's taking a half kg to the founder mother's place.
Tayari mimi naona hapa ni deni, nitakopa tu.
And I just know now this is where I'm going to get to debt.
Huyu anataka niende kutafuta deni.
She wants me to be indebted again.
Maana mimi nikipata kilo moja nimepiga tayari budget, hamna kutolea Mungu hapo ndani.
When I get this 1 kg, I've put my budget.
Waweza kuwa huyu mwongofu ukifanikiwa kitu hata huwazi.
You can be here prosperous, but you don't even think.
Hata sauti ikaja unaikunguta, wewe si Mungu hapa.
When a voice comes, you just push it away.
Na sauti huwa yaongea.
And a voice talks.
Lakini waipiga piga masikio, imongovo ngovo.
But you're just pushing it away, saying there is power.
Wafanya yako.
You're just doing your own things.
Nikasaidiwa na dada.
I was helped by my wife.
Mimi napeleka nusu.
I'm taking a half a kg.
Kwa hivyo pengine ukienda kanisani baada ya lunch ukirudi pengine kwa jambo lolote ukinikosa niko huko.
So when you go to church and come back and miss me, I'll just know I've gone there.
Nami nikawa Nabali, nilikuwa Nabali mimi.
And I was just like Nabal.
Nilipooa niliogopa maisha.
When I married, I feared life.
Nitamshuhudia story.
I will testify.
Sina washuhudia kila siku, kwani niendelee tena?
I testify every day. Should I go on?
Niendelee au siendelee?
Should I go on or not?
Maana nakushuhudia kila siku, siunganishe tu
Because I testify every day. Just connect everything.
kwamba huwa nashuhudia nini.
That what am I testifying about?
Na wakati huo wahubiri wameshuka hapa kutoka Kisii, kutoka wapi mara nyingine.
And by then, preachers had come here from so many places.
Na kijana anapewa wheelbarrow kutoka store anapeleka kwa mama mwanzilishi.
And a boy is given a wheelbarrow from the store, taking to the founder mother's place.
Na amefika pale, pale kulikuwa na mlima mkale pale gate A.
There was a very hilly place at the gate.
Namwambia basi tulikuwa kule kanisani, kijana akawa na mzigo anapeleka kwa mama mwanzilishi.
So I tell her as I was in church, a boy was taking a luggage to the founder mother's place.
Pale gate A akateleza, kaanguka.
At gate A, the wheelbarrow slipped off and the bag busted open.
Gunia ikapasuka. Kabidi tuzoe tutafute gunia lingine.
So we had to collect and look for another bag.
Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni maharagwe.
What was that? It was a bag of beans.
Lengo waone ile robo ina kazi gani.
For her to see what is the aim of the half a kg.
Kama kumeenda nusu gunia, basi hiyo robo ina kazi gani?
If there is a bag that has gone there, what is the use of the half kg or the quarter kg?
Naye akawa amenijua hapa nina mtu mwizi muongo.
And she knew that I have a thief here, one who steals from God.
Aibiaye Mungu tutabarikiwaje?
How will we be blessed?
Biblia inasema heri wawili kuliko mmoja.
The Bible says, better two than one.
Mwingine akianguka, mwingine anainua mwenzake.
When one falls, the other one lifts up the other.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona nyumba ni unyonge, ni ukavu, ni ukavu.
When you see dryness in your house, there is no one who upholds the word of God.
Hakuna ashikaye la Mungu hapa. Wote ni wakina Nabali.
All of you are Nabals in your home.
Hakuna mwenye sheria ya Mungu moyoni hapa.
There is no one who has the law of God in their heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Wote wanakaa vikao vya wasengenyo, vya wasio haki, vya waibiao Mungu.
They stay in the counsels of backbiting and those who are unjust, those who steal from God.
Lakini mimi nikawa na dada ambaye ni mwaminifu.
But I had a wife who was God-fearing.
Ataningoja hata nimekula chakula cha mchana.
She'll wait for me to eat the lunchtime food.
Mimi naona hapo injili yangu imeshikwa, hataenda.
I know my gospel has been upheld by then.
Kama narudi kanisani kwa kazi, anaambia basi mimi naenda kule. Wapi?
As you're going, she tells me, I'm going there.
Kule nilikokuambia naenda, napeleka.
Where I told you I'm taking the half kg of beans.
Ah, sawa.
It's okay.
Sawa.
It's okay. When she comes back,
Akirudi mama mwanzishi anasema, ananiambia mama mwanzishi ameshukuru.
the founder mother says, she says, the founder mother said, thank you.
Amesema Mungu awabariki sana.
And she said, may God bless you so much.
Kule moyoni anasema hakuregesha.
And in my heart, I'm saying she didn't even return it back because a half a bag went there.
Maana kulienda nusu gunia. Maana yeye anajua hawa ni walala hoi, lakini hii njia wameanza hii ya kutolea Mungu watabarikiwa kesho.
Because she knows these people are poor, but the way they have begun of giving to God, they'll be blessed.
Akirudi anasema mama mwanzishi ameshukuru kana kwamba tumempa gunia zima.
When she comes back, she says, the founder mother said, thank you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mimi nilikuwa Nabali,
But I was Nabal.
nikaokolewa na dada.
I was saved by my wife.
Nashukuru nami nimekuwa kama Abigail leo.
I thank God because I'm now like Abigail.
Nimeungama naye. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Zaburi tumalize.
Read for us Psalms, we finish up.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaves shall also not wither, and whatsoever he doeth shall prosper.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Umwambie Bwana jioni ya leo,
Tell the Lord this evening,
niumbie moyo upendezao na sheria yako.
create a heart that is pleased with your law,
Maana wewe hunyimi mtu kitu chema aendaye katika ukamilifu.
because you don't withhold anything good. One who goes uprightly, it means
Maana yake ambaye sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza.
that the law of God pleases you.
Ana upungufu gani?
You have deficiencies, they have been insulted.
Ametukanwa, sheria ya Bwana inasema samehe.
The law of God says forgive.
Hiyo ndio furaha yake.
That is his joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyoni mwake haweki chuki na mtu, maana anajua kuchukia mtu ni dhambi.
In their heart, they don't have any hatred, because they know hatred is a sin.
Hiyo ndio furaha yake.
Now that's his joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Na moyo huo tunafanya kuimbiwa na Mungu.
And that heart is normally created by God.
Moyo unaoweka sheria ya Bwana, unaopendezwa na sheria ya Bwana, unaotafakari sheria ya Bwana usiku na mchana, moyo unaopendezwa na sheria ya Bwana, unaoenda kwa ukamilifu.
A heart that puts the law of God, that is pleased with the law of God. Every day and night, a heart that is pleased with the law of God. One goes uprightly.
Watu kama hao wasio kama barazani ya wenye masengenyo,
Such people who don't stay in the counsel of backbiters or blamers,
wenye malaumu, wenye mabaraza ya kukosa uaminifu, hao ndio utaona wakaao humo watakaukiwa, maana hawaendi kwa ukamilifu.
those who counsel in other places, there are those who sit there, they'll be dry, but they don't go uprightly.
Mioyo yao imeondokewa na kupendezwa na sheria ya Mungu.
Their hearts are not pleased with the law of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona wanatabu na mashaka.
You'll see they have problems and troubles.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Tulikuona wewe tangu enzi za baba missionary na watumishi waliopita. Ishara tuliziona, baraka tuliziona, na wewe hujabadilika Bwana. Ni wewe yule jana, leo na hata milele. Uzima uko, kufanikiwa kuko, baraka ziko. Shetani amewapa watu wako kutopendezwa na sheria zako. Baba Mungu wa mwanzilishi, samehe kila anayekujia jioni ya leo, ukamregeshee moyo upendezao na sheria yako, uwekao sheria yako, uendao kwa ukamilifu. Uponye watu wako uoga, wamepewa na shetani kuogopa maisha, wanakimbilia yaliyo yao, wanaacha sheria yako.
Na wewe ndio ubarikie, wewe ndio ujaza neema, wewe ndio unatia kitu chema ndani ya mwanadamu. Umjalie kila mmoja moyo uwekao sheria yako, unaopendezwa na sheria yako, na uwekao sheria yako, uendao kikamilifu. Hatuwezi wenyewe Bwana, moyo huo unaumbia mwanadamu atakaye, baraka ziko, uzima uko, amani iko. Bwana aturegeshee moyo huo, aliye hapa, aliye nje, na kila atakayesikiza neno hili akuombapo Bwana, muumbie moyo huo, maana baraka ziko. Wataka ujaze utukufu ndani ya watu wako, wawe kama miti iliyopandwa kando kando ya mito, hata nchi ijapokauka miti hiyo haikauki. Leo angalia wanakaukiwa, na wewe uko Mungu uokoaye. Sante Bwana kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
My beloved brethren, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forevermore.
Waona ukafu na kutofaulu na kutokuwa mzima, maana mtu wa uchungu.
You're seeing dryness and lack of prosperity and not wellness because you're always bitter.
Leo waweza nungunika hata maongozi, hata wahubiri, waweza laumu hata wahubiri.
Today you can murmur, even the teachings, even the preachers. You can blame the preachers.
Tena shida ikija waende hao hao.
And when problems come, you go to them.
Hao hao ambao unawaita shetani waenda hao hao.
The same people that you call the devils, you go to them.
Umewanungunika vikao vya manunguniko vya malaumu, vya chuki.
You are murmuring and counsels of murmuring, of hatred.
Tena shida zikija waenda huko.
When problems come, you go to them.
Utaona hupati mpaka ugharimike ndio uzima uje.
You'll not receive until you bear the cost.
Maana Mungu hatii mema yake kwa wanaokaa mabarazani ya manunguniko na malaumu.
Because God does not put his goodness to those who stay in the counsel of blaming.
Mwambie Bwana nisamehe, sivyo nilivyoanza.
Tell the Lord to forgive you. That's not how I began.
Niregeshee moyo upendezao na sheria yako,
Bring back a heart that pleases with your law, that goes by your law, that goes in uprightness.
uendao katika sheria yako, uendao kwa ukamilifu. Niumbie moyo huo upendezao na sheria yako, uniponye kukaa mabarazani mwa wasio haki.
Create that heart that is pleased with your law and heal me. Staying in the counsel of the ungodly.
Hebu tumuombe Mungu wetu.
Let's pray to God.
Tunakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Wewe ni Bwana Mungu wa kuokoa na njia za kutoa damu mautini zina wewe Jehova Mungu wetu. Tukufu na enzi ziko kwako Baba. Wewe hutoa neema na utukufu kwa waendao kwa ukamilifu, ambao moyoni mwao wameweka neno lako, wameiweka sheria yako, wanapendezwa na sheria yako. Sheria yako ndio inawapendeza hao, ndio unatia kitu chema ndani yao, na hatuwezi wenyewe Baba. Tuumbie roho hiyo, kila akujiaye na atakaye kujia, Bwana muumbie roho hiyo ipendezayo na sheria yako, kama Daudi alivyopendezwa na sheria yako, kama Ayubu alivyopendezwa na sheria yako, kama Yusufu alivyopendezwa, na kama baba yetu mwanzilishi na mama mwanzilishi walivyopendezwa na sheria yako Baba. Sante, tunakushukuru Mungu wetu. Semee watu wako wanaokujia Bwana. Uliwaitia mema, uliwaitia baraka, uliwaitia amani, lakini wewe utii mema mahali pasipoenda kikamilifu. Wewe utii mema mahali pasipoenda kikamilifu Bwana. Wewe utii mema mahali pasipoenda kikamilifu Bwana. Shetani ametia hofu, woga ndani ya watu wako. Kwa jina la Yesu, kila woga na hofu kwa jina la Yesu. Shetani muongo, umefanya watu wa Mungu watumwa, waogope kuenenda kwa sheria ya Mungu. Kwa jina la Yesu utoke mioyoni mwao, wamrudie Mungu wao, waweke mbegu zao katika ardhi na dhahabu zao chini ya mawe na maji kusikoharibika. Wamjue sana Mungu wao, wawe na baraka na amani na kufanikiwa kwa kazi zao, kwa biashara zao, kwa mifugo yao, kwa mashamba yao. Sante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ulianza nasi vyema, mbona tusindikize kama watu hatukujui wewe Baba? Ponya watu wako utumwa wa shetani, hofu, woga aliyouingiza, waregeshee watu wako hofu ya Mungu.
Mioyo yao iumbike kuweka sheria yako, wakujue wewe Baba sana, waikatae dunia, watoke mabarazani ya wenye kulaumu na chuki na uongo. Mabaraza hayo wasikae tena kwa jina la Yesu. Sante Baba, nakushukuru Kristo Yesu Bwana wetu. Naamini umeweka huru kila mmoja ambaye ameomba, aliye hapa, aliye nje na atakayeomba kwa ujumbe huu. Bwana, muweke huru na utumwa wa shetani, mioyo yao iumbike kuweka neno lako, ukadhibitike Bwana, ukifanikisha njia zao, kazi zao, biashara zao, watoto wao, milango ya kila haja ya moyo upate kuwatimizia Baba. Sante Mungu wetu kutenda kutimiza. Sante Baba kutenda kutimiza Mungu wetu. Waiweke sheria yako moyoni mwao, kuenenda wakujue wewe sana, maana wewe hunyimi mtu kitu chema. Sante Baba kutenda kutimiza Mungu wetu. Amen.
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 Basi
That's it.
tunasafiri.
We are traveling.
Tutafika tu.
We are going to get there.
Shetani hatashinda, ameshindwa kwa jina la Yesu.
The devil has been overcome in the name of Jesus.
Tuliitiwa mema na amani na uzima kamili na baraka na kufanikiwa kwa Yesu.
We are called for goodness and blessings.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na atatimiza Mungu wetu.
And our God will fulfill it.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a word of prayer.
Uliye ndani ya mtumishi wako Bwana, maana hakika umetuma neno lako e Mfalme, maana umejua roho zetu ni wapi tumepungukiwa e mwana wa Mungu. Nasi Bwana Yesu tumepungukiwa, maana hatuenendi katika ukamilifu, hatuenendi Bwana kwa njia zinazokupendeza Baba, bali tunaishi katika uongo, tunaishi katika masengenyo Baba. Ndio Roho wako Mtakatifu amekimbia Bwana Yesu, hatuenendi katika ukamilifu, tunaishi Bwana Yesu katika baraza wenye mizaha, tunaenenda Bwana katika njia zisizokupendeza. Lakini kwa kuwa siku ya leo umetumia mtumishi wako Baba, ili tukapate kutoka katika njia za uongo, tukapate kutoka Baba, tukaingie katika njia za ukamilifu e Mfalme wa ajabu. Maana hatupendezi Bwana na kuenenda katika njia zako e Mfalme. Tunaenenda Bwana kombo, tunaishi katika mazoea e Mfalme wa ajabu. Ndio maana hatuoni mema Baba ulioahidia Bwana Yesu kwetu hatuyaoni, kwa sababu tuko nje e Mfalme wa ajabu. Kajalie Bwana Yesu kila mmoja aliyefika mahali hapa na hata aliye nje Mfalme, kuenenda katika ukamilifu Baba, kusimama katika ukamilifu, ili yale aliyoahidi kwetu Baba tukapate kuyaona, lakini hatuyaoni, maana njia zako Mfalme hatuenendi kwa hizo. Tutie nguvu Bwana, maana wenyewe hatuwezi. Katutie nguvu Mfalme wa ajabu, tukasimame katika ukamilifu, tuenende katika njia zako Mfalme, ili hakika ukapate kutukuzwa katika maisha yetu. Na tukuza jina lako Mfalme wa ajabu. Ninaombea familia ya mwanzilishi, familia ya missionary Baba, hakika usiache mwana wa Mungu, usiwaache Bwana, watie nguvu, usiwaache Bwana, wape afya, usiwaache Bwana, wapate kukutetea wewe Mfalme katika imani. Nashukuru maana Bwana Yesu hakika hata mtumishi wako uliyemtumia Baba kutoa hilo neno, mtie nguvu marudufu Mfalme, umzidishie hekima na maarifa kwa ajili ya maisha yetu Baba, tukapate kuenenda katika njia za ukamilifu, maana hakika tungejuaje Mfalme bila yeye? Lakini kwa kuwa Bwana umemtumia, tumejua njia Bwana za kukufuata. Zidi kumtia nguvu, uzidi kumpa maarifa zaidi, ili tukapate kusonga mbele katika imani. Ninafunga ibada hii mikononi mwako, nikiamini kila aliyesikia Baba, tunaenda kuachana mili, lakini roho zetu zibaki zikitafakari neno lako Mfalme wa ajabu, ili tukapate kuenenda katika haki. Asante kutenda na kutimiza, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante Mungu wetu.
Amen.
Mungu wetu atubariki sana sana.
Amen.
Amen.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.